بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Leo tarehe 24 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka huu wa 1441 Hijria, sawa na tarehe 17 ya mwezi wa Mei mwaka 2020 Miladia. Tunaendelea na risala hii mufida, Ahkamu Zakati lfitri fi sunnati lmutahhara wa shay'un min fawaidiha almu'attira. Jana tulielezea taarifu na maelezo ya zakatul fitri, tukaelezea wajibu wake kwamba ni lazima zakatul fitri kutoa mtu Muislamu ni lazima atoe zakatul fitri. Muislamu yule ambaye ana uwezo wa chakula cha mchana wa Idi na usiku wake. Ziada ya hapo anawajibika kutoa zakatul fitri. Na tukasema zakatul fitri mtu anaitolea nafsi yake, anamtolea mke wake, anawatolea watoto wake, na kila ambaye anawajibika kumlisha chakula atamtolea zakatul fitri, kama anaishi na wazazi wake, kama anaishi na mjombake, lazima amtolee zakatul fitri kila ambaye anamlisha au ni wajibu wake wa kumlisha. Pia tukaelezea hikma ya zakatul fitr kwamba moja katika hikam hizo ni kwamba inasafisha saumu ya mwenye kufunga. Saumu ya aliyefunga mwezi wa Ramadhani inasafishwa na hii zakatul fitri kutokana na rafath, upuuzi aliyofanya au maneno, alisema maneno mabaya katika saumu yake. Hii zakatul fitri inasafisha uchafu huo, kama alivyosema Waki' ibn al-Jarrah ar-Ruasi rahimahullah, zakatul fitri li shahri ramadhana kasajdatay sahwi lis-salah tajburu nuqsana as-sawmi kama yajburu as-sujudu nuqsana as-salah. Zakatul fitri kwa mwezi wa Ramadhani ni kama sijda mbili za kusahau kwa sala. Zakatul fitri huunga upungufu wa saum kama sujudu sahwi inavyounga upungufu wa sala. Pia tukaelezea maneno ya maulama kuhusu kila ambaye amediriki mwezi wa Ramadhani kwamba ni wajibu atoe zakatul fitri hata kama hakufunga. Hata kama hakufunga saumu ya Ramadhani ni lazima atoe zakatul fitri au atolewe zakatul fitri. Kama tulivyoelezea, maulama wanapigia mfano kafiri amesilimu kabla ya kumalizika mwezi wa Ramadhani kwa dakika 5, akasilimu akaingia katika Eid, katika mwezi wa Shawwal, huyu pia anawajibika kutoa zakatul fitri kwa sababu amesilimu kabla haujamalizika mwezi wa Ramadhani hata kama hakufunga. Darsa ya leo inaelezea asnafuhu, sampuli za zakatul fitri. Sampuli za zakatul fitri. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala kunna nukhriju idha kana fina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri an kulli saghirin wa kabirin hurrin au mamluk. Tulikuwa tukitoa alipokuwepo Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukitoa zakatul fitri kumtolea kila mtoto na mkubwa, muungwana au mtumwa, saa min taam, tulikuwa tukimtolea pishi ya chakula Au sa'an min sha'ir, au pishi ya sha'ir, au sa'an min tamrin, au pishi ya tende, au sa'an min aqit, au pishi ya maziwa yale yaliyokaushwa. Maziwa yaliyokaushwa yanapikwa yale yanakuwa ni chakula. Kwa hiyo ndiyo hiyo aqit pia ilikuwa wakitoa zakatul fitri pishi ya maziwa hayo yaliyokaushwa, au sa'an min zabib, au pishi ya zabibu. Hizi zote ni sampuli za chakula ambazo zinatolewa zakatul fitri kama anavyoeleza Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Wa anhu aidan kunna nukhriju zakata al-fitri wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fina an kulli saghirin wa kabirin hurrin wa mamlukin min thalathati asnaf. Imepokewa tena kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema tulikuwa tukimtolea zakatul fitri na hali Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo na sisi, tukimtolea kila mtoto na mkubwa, muungwana na mtumwa, min thalathati asnaf, kwa sampuli tatu za chakula. Tulikuwa tukitoa sampuli tatu za chakula: sa'an min tamrin, pishi ya tende; sa'an min aqitin, pishi ya hayo maziwa yaliyokaushwa; sa'an min sha'irin, pishi ya shair. Hizi ni sampuli za chakula walizokuwa wakitoa masahaba katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa fi riwaya min thalathati asnaf al-aqit wat-tamr wash-sha'ir. Tulikuwa tukitoa kwa sampuli hizo tatu, maziwa hayo yaliyokaushwa na tende na shair. Wazada fi al-Muwatta fi akhirih wadhalika bisa'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hilo ni kwa pishi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pishi hiyo ya chakula ya hiyo shair na aqit na tende ni pishi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa fi riwaya kunna nu'tiha fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tukitoa vyakula hivyo katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala fi al-Fath, anasema al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath al-Bari, fafihi ish'arun biittila'ihi sallallahu alayhi wasallam ala dhalik wa taqririhi lahu. Katika hadithi hii kuna kufahamisha kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo na kulithibitisha. Mtume alikuwa akijua hilo kwamba masahaba wanatoa nini, wanatoa vyakula gani. Hadithi hiyo inafahamisha kujua kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam vyakula hivyo, wa taqririhi lahu, na uthibitisho wake kwa chakula hicho kinachotolewa au kilichokuwa kikitolewa katika zama zake. Wala siyama fi hadhihi sura allati kanat tudau indahu wa tujma'u biamrihi, hasa hasa katika sura hii ambayo ilikuwa ikiwekwa kwake na kukusanywa kwa amri yake. Vyakula hivyo vilikuwa vikikusanywa kwa amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al-amiru biqabdhiha wa tafriqatiha, na yeye ndiye mwenye kuamrisha kupokewa vyakula hivyo na kufarikishwa na kutawanywa vyakula hivyo kwa wale wastahiki. Kwa Mtume alikuwa akijua vyakula vinavyotolewa katika zama zake. Hadha yafahamuni haya. Wayambaghi al-isharatu ila dhikri ikhtilafi ahli al-ilmi fi tafsiri lafdhi at-ta'am alwaridi fi hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Inatakikana kuashiria kutaja ikhtilafu ya ahlul ilmi katika tafsiri ya lafdhi la ta'am lililokuja katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Lile lafdhi la ta'am maulama wamekhtalifiana, faqila al-hinta wa qila ghairu dhalik, imesemwa ni hinta, ni ngano, na imesemwa isiyokuwa ngano. Lafdhi hilo la chakula taam Ndiyo maulama wamekhtalifiana ni chakula kipi. Kwa hiyo imesema ni alhinta, ni ngano, waqila ghairu dhalik, na imesemwa isiyokuwa hiyo ngano. Walladhi tatmainu ilayhi nafsu annahu amun yashmalu kulla ma kila min at-ta'am, na kauli ambayo nafsi inatulizana nayo ni kwamba lafdhi hilo la ta'am linaenea kila chakula kinachopimwa, kila chakula kinachopimwa kwa pishi, hicho chakula hicho yajuzu kukitoa zakatul fitri. Walladhi tatmainu ilayhi nafsu annahu amun yashmalu kulla ma kila min at-ta'am. Kauli ambayo nafsi inatulizana kwa kauli hiyo ni kwamba lafdhi hilo la ta'am linaenea kila chakula kilichopimwa kwa pishi, kalhinta, kama hiyo ngano, wal asnafi almadhkurati anifan, na hizo sampuli za vyakula zilizotajwa hapo nyuma, yani hiyo shair na tende na zabibu na kila kinachopimwa kwa pishi. Wadaqiq wasawiq, na unga ule uliosagwa, unga uliosagwa ukawa laini ule pia yajuzu kutoa zakatul fitr. Wa kullu dhalika fu'ila zamana rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yote hayo yalifanywa katika zama za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nuaddiya zakata ramadhana sa'an min ta'amin, ametuamrisha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam tutoe zaka ya Ramadhan pishi ya chakula, anis saghir, tumtolee mtoto, walkabir, na mkubwa, walhurri, na muungwana, walmamluk, na mtumwa. Man adda saltan qubila minhu, wa ahsibuhu qal man adda daqiqan qubila minhu, wa man adda sawiqan qubila minhu. Asema mwenye kutoa salt, hii ni sampuli ya shair, ni sampuli ya shair ambayo haina maganda, inafanana na bur. Kwa hiyo mwenye kutoa hiyo saltan, shairi hiyo isiyo na maganda, qubila minhu, hukubaliwa. Wa ahsibuhu, na namdhania pia alisema man adda daqiqan qubila minhu, mwenye kutoa daqiq, huo ungwa uliosagwa unakubaliwa. Wa man adda sawiqan qubila minhu, na anayetoa sawiq kadhalika ni unga ambao umesagwa na uko laini, pia hukubaliwa. Idhan kila chakula kinachopimwa kwa pishi inajuzu kukitoa zakatul fitri. Kuna baadhi ya Waislamu wasiojua wanatoa sukari zakatul fitri. Sukari si chakula. Kuna wengine wanatoa nyama. Nyama sio chakula. Nyama ni idam, ni kitoweo, sio chakula. Kinachotolewa ni chakula, si maana kila kinachopimwa kwa pishi basi uchukue nyama uitoe zakatul fitri kilo 2.5, la la, au sukari au majani ya chai. Majani ya chai kwa ni chakula. Kwa hiyo vyakula kwa mfano sasa hivi vyakula vinavyotumiwa hapa, mchele, maharagwe ni chakula, unga wa sima ni chakula, unga wa ngano ni chakula, wa hakadha, lakini sio nyama na sukari. Wa anhu radhiyallahu anhu annahu kana yaqul sadaqatu ramadhana sa'un min ta'am. Imepokea pia imepokewa kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu alikuwa akisema, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alikuwa akisema sadaqatu ramadhana sa'un min ta'am, zaka ya Ramadhan ni pishi ya chakula. Man jaa biburrin qubila minhu, anayekuja na burr, ngano hiyo hukubaliwa. Wa man jaa bishairin, na anayeleta shair, qubila minhu, hukubaliwa. Wa man jaa bitamrin qubila minhu, anayeleta tende hukubaliwa kwake. Wa man jaa bisaltin qubila minhu, atakayekuja na hiyo shairi iliyo isiyo na maganda hukubaliwa. Wa man jaa bizabibin qubila minhu, na Anayeleta zabib pia hukubaliwa. Wa ahsibuhu qal man jaa bisawiqin qubila minhu, atakayeleta sawiq pia hukubaliwa. Tambihun, uzindushi. Amma alahadithu allati tanfi wujud alhinta, ama hadithi ambazo zinapinga kupatikana hinta, ngano ile nzima, hadithi ambazo zinapinga wujud alhinta, kupatikana ngano katika vyakula hivyo ambavyo vinatolewa zakatul fitri, au anna Muawiyah radhiyallahu anhu raa ikhraja muddaini min samurrai Sham, au kwamba Muawiya radhiyallahu anhu alionelea vitolewe vibaba viwili vya ngano ya Sham, wa annaha ta'dilu sa'an, na kwamba vibaba hivyo ni sawa na pishi moja. Fayuhmalu dhalika ala nudratiha wa kathrati al-asnafi al-baqiya, hilo huchukuliwa kwa uchache wake, kwamba hiyo ni uchache na wingi wa sampuli zilizobakia, kwamba hiyo ni chache, hiyo samuraa asham ni chache kupatikana, ndiyo huchukuliwa maneno yake hayo Muawiya radhiyallahu anhu. Wa kaunuha alghaliba ala ta'amihim, na kuwa hiyo ndiyo sana katika, yani kwa chakula chao, hiyo ndiyo sana kwa chakula chao. Wa yuayidu hadha almaana qawlu Abi Sa'id, na hutilia nguvu maana hiyo kauli ya Abi Sa'id, wa kana ta'amuna ash-sha'ira waz-zabiba wal-aqita wat-tamr, ilikuwa chakula chetu ni shair na zabib na hayo maziwa yaliyokaushwa, watamr na tende. Kwa kila chakula ambacho watu wanatumia sana ndicho kinastahiki kutolewa zakatul fitr. Kwa mfano hapa chakula kinachotumiwa sana hapa mjini ni mchele. Kwa hiyo ni mchele ndio hasa wa kutolewa zakatul fitri, pamoja na kwamba unga wa sima unatumiwa, unga wa ngano unatumiwa pia. Vyote hivi ni vyakula ambavyo hutolewa zakatul fitri. Fatawa nafia wa fawaidu matia, fatawa zenye kunufaisha na faida nzuri. Alula, fatwa ya kwanza na faida ya kwanza, alwajibu fi sadaqati alfitri sa'un, iliyo wajib kutoa katika zakatul fitri ni pishi, min alqamhi, ya ngano, wa shair na shair, watamri na tende, au zabib au zabibu, au alaqit au maziwa yaliyokaushwa, au alurzi au mchele, au dhura au mahindi. Athania, faida ya pili, qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, الاقتصار على إخراج هذه الأصناف المنصوص عليها هو الأولى. Kufupisha au kufupilizika kutoa sampuli hizi zilizotajwa ni aula. Aliktisaru ala ikhraji hadhihi al-asnaf al-mansus alaiha huwa al-aula, kufupisha kutoa sampuli hizi zilizotajwa katika hizi hadithi ni aula. Mtu atoe hizi zilizotajwa katika hadithi tu ni aula. Wa huwa qawlu akthari ulamai, na hiyo ndio kauli ya maulamaa wengi kashafi'i wa ghairihi, kalimamu Shafi'i na wengineo. Wa huwa asahu alaqwal, na hii ndiyo kauli iliyo sahihi zaidi kuliko kauli nyingine, kwamba hivi vyakula vilivyotajwa katika hadithi mtu atoe hivi moja katika vyakula hivi. Athalitha, faida na fatwa ya tatu, wa idha kana alayhi dainun, na mtu akiwa ana deni, wasahibuhu la yutalibuhu bihi, na mwenye hilo deni hamdai, mwenye mali hiyo hamdai huyo madini anayedaiwa. Adda sadaqata alfitri kama yut'imu iyalahu yawma al-Eid, atatoa zakatul fitr kama atakavyowalisha watoto wake siku ile ya Idi. Mtu ana deni lakini hadaiwi deni lile, yule mwenye mali ile bado hajamdai, pengine amempa muda zaidi, Sasa huyu anayedaiwa adda sadaqatal fitri, ni lazima atoe zakatul fitri, kama yut'imu iyalahu, kama anavyowapa chakula watoto wake yauma al-Eid, siku ile ya Eid. Wa huwa madhhabu Ahmad, na hii ni madhehebu pia ya Imamu Ahmad kwamba mtu ana deni lakini yule anayemdai bado hajataka deni lake kwa haraka, huyu anayedaiwa ni lazima alipe au atoe zakatul fitr. Asitoe hoja kwamba oh, mimi nina madeni. Una madeni lakini mwenyewe bado hajakwambia umlipe mwezi wa Ramadhani, au hajakwambia umlipe sasa hivi siku ya Idi. Kwa hiyo hapo unawajibika kutoa zakatul fitri. Arabia, fatwa ya nne, waman lam yajid ziyadatan ala quti yaumihi wa lailatihi fala fitrata alayhi, ambaye hakupata ziada ya chakula cha mchana wa Idi na usiku wake, huyu hawajibiki kutoa zakatul fitri. Waman lam yajid ziyadatan ala quti yaumihi wa lailatihi fala fitrata alayhi, ambaye hajapata ziada ya chakula cha mchana wake wa Idi na usiku wake, huyu hawajibiki kutoa zakatul fitri. Lakini akiwa ana ziada tu ya chakula cha mchana wa Idi na usiku wake, huyu lazima atoe zakatul fitri, lazima atoe zakatul fitri. Kwa mfano, mtu anatumia kwa siku shilingi 500 au mtu anatumia kwa siku shilingi 1000. Sasa ana hiyo 1000 tu, hana ziada ya hapo, huyo hawajibiki kutoa zakatul fitri. Lakini mtu ana 1500, hiyo 500 ni lazima anunue mchele atoe zakatul fitri, kwa sababu tayari huyo ana ziada ya chakula cha mchana wa Idi na usiku wa Idi na mchana wake, hiyo 1000, ziada ya hapo lazima atoe zakatul fitri. Qala Shafi'i, idha fadula an qutihi wa quti iyalihi idha liyawmi al-Eid wa lailatihi qadra sadaqati al-fitri yalzamuhu sadaqatu al-fitri, kikizidi chakula chake na chakula cha watoto wake liyaumi al-Eid, kwa ule mchana wa Idi, wa lailatihi, na usiku wake, qadru sadaqati al-fitri, ikizidi kiasi cha zakatul fitri, kimezidi kiasi cha zakatul fitri, yalzamuhu sadaqatul fitri, huyo inamlazimu zakatul fitri, lazima atoe, lazima atoe kwa sababu kimezidi kiasi ambacho inatosha zakatul fitri. Alkhamisa, fatwa ya tano, wattafaqu ala anna almuslima la yukhriju an zawjatihi alkafira, wameafikiana maulama kwamba muislamu hatamtolea zakatul fitri mke wake kafiri. Wameafikiana maulama kwamba muislamu hatamtolea mke wake kafiri, hatamtolea hiyo zakatul fitri. Kama inavyojulikana masala haya kwamba yajuzu muislamu kuoa hawa ahlul kitab, Mayahudi au Wakristo, yajuzu kuwaoa. Kwa mtu kama ameoa Myahudi au ameoa Mkristo, huyo hatamtolea zakatul fitri, sababu lafdhi lile la hadithi minal muslimin, wale wanaotolewa zakatul fitri ni Waislamu. Kwa hiyo huyu bado hajasilimu, hatamtolea zakatul fitri. Asadisa, fatwa ya sita, walqaribu alladhi yastahiquha idha kanat hajatuhu mithla hajati alajnabiyi fahuwa ahaqu biha minhu, yule ndugu ambaye anastahiki zaka hiyo, ikiwa haja yake ni kama haja ya mtu ajnabi ambaye si ndugu yake, fahuwa ahaqu biha minhu, huyu ndugu ana haki zaidi kupewa zakatul fitri kuliko mtu wa mbali. Walqaribu alladhi yastahiquha idha kanat hajatuhu mithla hajati alajnabiyi fahuwa ahaqu biha minhu, ndugu jamaa ambaye anastahiki kupewa zakatul fitri ikiwa mahitaji yake ni kama mahitaji ya mtu ambaye ni wa kando, si ndugu yako, fahuwa ahaqu biha minhu, huyu ndugu yako ana haki zaidi kwa zakatul fitri kuliko huyu ambaye si ndugu yako. Limadha? Qala fa inna sadaqataka ala almaskini sadaqa wa ala dhirrahimi sadaqatun wasila, kwani sadaka yako kwa maskini ni sadaka tu, Lakini kwa mwenye kizazi, yule ambaye ni jamaa yako, ni ndugu yako, ni ami yako au ni nani wako, hiyo ni sadaka wasila, na ni kuunga kizazi. Fa inna sadaqataka ala almiskini sadaqa wa ala dhirrahimi sadaqatun wasila, wallahu alam. Sadaka yako kumpa maskini ni sadaka tu, lakini kumpa mwenye kizazi jamaa yako sadaqatun wasila ni sadaka na ni kuunga kizazi. Kwa huyu ndugu yako jamaa yako ana haki zaidi umpe zakatul fitri kuliko yule ambaye si ndugu yako. Wallahu alam. Asabia, fatwa ya saba, waliyalami almuslimu aidan annahu yajuzu daf'uha ila faqirin wahidin, ajue muislamu pia kuwa inajuzu kumpa zakatul fitri fakiri mmoja, inajuzu kumpa zakatul fitr fakiri mmoja. Wa huwa madhhabu Ahmada, na haya ni madhehebu ya Imamu Ahmad kwamba fakiri mmoja wampa kilo 10 au kilo 15 wampa fakiri mmoja, yajuzu. Sio lazima kila fakiri umpe kilo 2.5 ya mtu mmoja, yajuzu kumpa yeye kilo 15, kila kilo 20 kumpa yeye fakiri mmoja au huyo maskini mmoja. Athamina, fatwa ya nane, watajduru bina al-isharatu huna ila anna hadhihi zakata dharibatun mutamayizatun an baqiyati zakawati al-ukhra. Ni wajibu kwetu kuashiria hapa kwamba zaka hii ni dharibatun mutamayiza, yani ni taksi maalumu an baqiyati zakawati al-ukhra, kuliko zaka nyingine zilizobakia. Idh hiya dharibatun ala al-ashkhas, sababu zakatul fitri ni dhariba, ni kodi au ni taksi ya watu. Wa tilka dharibatun ala al-amwal, na zaka nyingine ni taksi za mali nyingine. Kwa hiyo zakatul fitri hii ni taksi ya watu, kila mtu anatoa zakatul fitri kama kodi yake mtu mwenyewe. Lakini zaka nyingine ni dharibatun ala al-amwal, ni taksi za mali zake nyingine. Walihadha la yushtaratu laha ma yushtaratu lizakawati al-ukhra, kwa hiyo ndio maana hazishartiwi kwa zakatul fitri zile sharti za zaka nyingine. Yale yanaoshartiwa kwa zaka nyingine hayashartiwi kwa zaka hii zakatul fitri. Kuna masharti mengi ya zaka nyingine, zakatul hayawan, zaka za wanyama, zaka za mali, zina masharti mengi, lakini zakatul fitri haina masharti hayo yaliyopo katika zaka nyingine. Min mulki nisab, kumiliki kiwango. Zaka za mali zina kiwango chake, zaka za wanyama zina kiwango chake. Kwa hiyo hiyo haipo katika zaka hii. Bishurutihi almubayyana fi mawadhiha, pamoja na masharti yake yaliyobainishwa katika mahali pake. Atasia, fatwa ya tisa na faida ya tisa. Qala ahlul ilmi immata man wajabat alayhi alfitra qabla adaiha ukhrijat min tarikatihi, akifa mtu ambaye inamwajibikia zakatul fitri, akifa kabla ya kuitoa, ukhrijat min tarikatihi, itatolewa zaka hiyo kwa katika tarika yake, mali yake ile aliyoiwacha itatolewa zakatul fitri. Immata man wajabat alayhi alfitra, akifa mtu ambaye anawajibika kutoa zakatul fitri kabla adaiha, akafariki kabla ya kuitoa zakatul fitr, ukhrijat min tarikatihi, itatolewa zaka hiyo katika tarika yake, mali ile aliyoiwacha. Lianna haqqa Allahi subhanahu au liannaha haqqu Allahi subhanahu, kwa sababu zaka hiyo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa haqqul adami, lianna haqqa Allahi subhanahu wa haqqa al-adami, lianna haqqa Allahi subhanahu wa haqqa al-adami idha ta'allaqa bimahallin wahidin fakana fi dhimma au kana fi al-ain tasawaya fi al-istifa.
Kwa sababu haki ya Allah subhanahu wa ta'ala na haki ya mwanadamu zikifungamana na mahali pamoja, fakana fi dhimma, zikawa katika jukumu la mtu au katika dhimma, au kana fil ain, au zikawa katika ain, kitu chenyewe, tasawaya filistifa, zinakuwa sawa haki hizo katika utekelezaji, haki ya Allah na haki ya mwanadamu. Idha taallaqa fi mahallin wahid au bimahallin wahid, zikihusiana na mahali pamoja, fakana fi dhimma, zikawa katika dhimma, au kana fil ain, tasawaya fil istifa, zinakuwa sawa katika utekelezaji. Ai, maana yake anna zakata haqqu malin lazima fi hali alhayat, zaka ni haki ya mali ambayo ni lazima katika hali ya uhai. Fala yasqutu au falam yasqut bilmaut, haitaanguka kwa kifo. Zaka haianguki kwa kifo cha mtu, kadaini ladami, kama deni la mwanadamu lisivyoanguka mtu akifa, kama anadaiwa deni lake halianguki, kadhalika haki ya Allah haianguki. Kwa hiyo zakatul fitri haianguki kwa kifo cha yule mstahiki anayetoa zakatul fitri. Mtu ambaye anastahiki kutoa zakatul fitri hakuwahi kuitoa akafariki, zakatul fitri itatolewa katika tarika yake, mali ile aliyoiacha, kwa sababu zaka ni haki ya mali, lazima fi hali alhayat, inaolazimu katika hali ya uhai. Falam yasqut bilmauti, haitaanguka haki hiyo kwa kifo, kadaini aladami, kama lisivyoanguka deni la mwanadamu. Mtu akifariki lazima deni la aliloliacha anaodaiwa lazima lilipwe deni lake, na ndiyo haki ya Allah hivyo hivyo lazima ilipwe haki hiyo ya zakatul fitri. Au kama kuna haji haja hiji yule maiti, lazima akahijiwe katika ile ile tarika yake, mali yake aliyoiacha. Miqdaruha, kiasi chake zakatul fitri ni kiasi gani kinatolewa, ni kiasi gani ambacho ni wajibu kukitoa kwa hiyo zakatul fitri. Alwajibu fi sadaqatil fitri saa, iliyo wajibu katika zakatul fitri ni pishi, ni pishi ndiyo inayotolewa kiasi hicho cha pishi. Alwajibu fi sadaqatil fitri sa'un, iliyo wajibu katika zakatul fitri ni pishi. Wasa'u arba'atu amdad, na pishi moja ni vibaba vinne. Wasa'u arba'atu amdad, pishi moja ni vibaba vinne. Walmuddu hafnatun bikaffai rajuli almu'tadili alkaffaini, na muddi ni hafna, yani ni ile kuchota kwa vitanga viwili au kwa viganja viwili vya mtu aliyesawa viganja vyake, yani si mtu mrefu sana wala si mtu mfupi sana, viganja vyake viko sawa sawa. Kwa hiyo akichota mchele au akichota unga kwa mara moja kwa vitanga vyake viwili, hiyo ndiyo inaitwa mud. Wayusawi qadhan wa thulutha qadhin au qadhaini, na ni sawa na glasi moja na thuluthi ya glasi au thuluthi mbili au glasi mbili. Ay ma yaqrubu min 3 kilogramat karibu na gram na kilo 3 kilogram, karibu na kilogram 3. وقال الشيخ محمد صالح العثيمين رحمه الله: ومقدار الصاع كيلوان وأربعون غراما من البر الجيد. Kiasi cha pishi ni kilo 2 na gramu 40 za ngano nzuri. Kiloani wa 40 gharaman min alburri aljayid, kilo 2 na gramu 40 za ngano nzuri. Hadha huwa miqdaru as-sa'i an-nabawi alladhi qaddara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hiki ndiyo kiasi cha pishi hiyo ya Mtume aliyoikadiria Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kilo 2 na gramu 40, takriban kilo 2 na robo na nusu.
Gramu 40, gramu 40 ni robo, ni nusu. Gramu 40 karibu na nusu. Idhan kilo 2 takriban na nusu, kilo 2 na nusu. Wa innama qudira bisai, imekadiriwa kwa pishi, liannahu yushbi'u ahla albayt, kwa sababu hiyo ndio inawashibisha watu wa pale nyumbani. Watu wa nyumbani wanashiba kwa hiyo pishi, ambapo ni hiyo takriban inafikia karibu ya kilo 3. Fafihi ghunyatun mu'taddun biha lilfaqir, kwa hiyo kuna tosha ambayo inahesabiwa tosha hiyo kwa fakiri. Fakiri anatosheka kwa tosha hiyo ya kiasi hicho cha pishi. Wala yatadhararu linsanu biinfaqi hadha alqadri ghaliban, wala hapati madhara mtu kwa kutoa kiasi hiki kwa ghalib. Mara nyingi mtu hapati madhara kwa kutoa kiasi hiki ghaliban. Kwa hiyo makadirio ya pishi ndiyo hayo kama alivyoelezea Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Faida hamma, faida muhimu. Yukhriju almuslimu sa'an min ta'amin min al-asnafi al-anifati adh-dhikr, Muislamu atatoa pishi ya chakula katika hizo sampuli zilizotajwa hapo nyuma, illa alhinta, isipokuwa ngano, ile ngano nzima. Fayukhrijuha nisfa sa'in fi asahi qawla ulama, fi asahi qawla ulama, atatoa hiyo ngano nzima nusu ya pishi katika kauli sahihi zaidi katika kauli mbili za maulama. Kauli sahihi zaidi ni kwamba hinta itolewe nusu ya pishi. Fa'an Abdullah ibn Thalaba khataba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qabla yaumi alfitri biyawmin au yawmaini, alihutubia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kabla ya Eid alfitri kwa siku moja au mbili. Faqala, akasema addu sa'an min burrin au qamhin baina ithnaini, tekelezeni pishi ya bur au pishi ya qamh, ngano, baina ya watu wawili, au sa'an min tamrin, au pishi ya tende, au sa'an min sha'irin, au pishi ya shair, an kulli hurrin, mumtolee kila muungwana, wa abdin, na mtumwa, wa saghirin wa kabir, na mtoto na mkubwa. Wa an Urwa ibn Zubair anna Asmaa bint Abi Bakr radhiyallahu anhuma kanat tukhriju ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam an ahliha alhurri minhum walmamluki muddaini min hinta. Asma binti Abi Bakar radhiallahu anhuma alikuwa akitoa katika zama za Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kuwatolea ahali zake, alhurri minhum, muungwana katika wao, walmamluki, na mtumwa, alikuwa akiwatolea muddaini min hinta, vibaba viwili vya hiyo ngano nzima, vibaba viwili vya ngano nzima, au sa'an min tamrin, au pishi ya tende, bilmuddi au bisa'i alladhi yaktatuna bihi, kwa kibaba au kwa pishi ile ambayo wanaitumia, wanakula chakula kwa pishi hiyo. Kwa hiyo ndio dalili ya kwamba yajuzu kutolea mtu akitoa hinta atoe nisfu saa, sababu Asma binti Abi Bakar radhiallahu anhuma alikuwa akitoa muddaini, vibaba viwili vya hiyo ngano nzima, na vibaba viwili ni sawa na nusu ya pishi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hadha ma rajjahahu Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim wa hakahu Ibn al-Mundhir an Ali wa Uthmana wa Abi Huraira wa Jabir wa Ibn Abbas wa Ibn Zubair wa ummihi Asmaa binti Abi Bakar biasanida sahiha. Haya pia kauli hii pia ameitilia nguvu Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim, na pia amepokea Ibn al-Mundhir kutokana na Ali ibn Abi Talib na Uthman ibn Affan na Abi Huraira na Jabir ibn Abdullah na Ibn Abbas na Ibn Zubair na mama yake Asma binti Abi Bakar kwa isnadi zilizo sahihi, kama qala al-Hafidh wa ilayhi dhahaba Abu Hanifa. Na kwa kauli hii pia amekwenda nayo al-Imam Abu Hanifa an-Nu'man rahimahullahu ta'ala. Qissatu as-sa'i al-mashhura, wala'allana nakhtimu Bihadhihi alqissa fi darsina alyawm, qissatu as-sa'i al-mashhura, kisa cha pishi kilicho mashuhuri, kisa hicho pishi. An Ishaq ibn Sulaiman ar-Razi qala qultu li Malik ibn Anas, anasema Ishaq ibn Sulaiman ar-Razi, nilimwambia Malik ibn Anas, Aba Abdillah, ewe Abu Abdillah, kam qadru sa'i nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kiasi gani pishi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qala, Imam Malik akajibu, khamsatu artalin wa thuluthun bil Iraqi, ni ratili 3.5 kwa kipimo cha Iraqi. Ana haraztuhu, ana hazartuhu, mimi nimekadiria hivyo. Faqultu, nikamwambia, Aba Abdillah, khalafta shaykha alqaum, ewe Abu Abdillah, umemkhalif shekhe wa watu wote. Qala man huwa, akamuuliza ni nani nilimkhalif? Qultu Abu Hanifa, umemkhalifu Abu Hanifa. Yaqulu thamaniyata artal, Abu Hanifa anasema ratili 8, wewe unasema ratili 5 na thuluth. Abu Hanifa anasema ni ratili 8. Faghadhiba ghadaban shadidan, Malik ibn Anas akakasirika sana. Thumma qala lijulasaina, kisha akawaambia wale tuliokaa nao pale, ya fulanu hati saa jaddik, e fulan lete pishi ya babu yako. Ya fulanu hati saa ammik, e fulan lete pishi ya ami yako. Ya fulanu hati saa jaddatik, wewe e fulan lete pishi ya nyanya yako. Qala Ishaq fajtama'at indahu asu, zikakusanyika kwake pishi nyingi, zikakusanyika kwa Imam Malik pishi nyingi. Faqala, akawauliza, ma tahfadhuna fi hadha, mwahifadhi nini katika hili? Mwahifadhi nini? Hadithi gani mnahifadhi katika jambo hili? Faqala hadha hadathani abi an abihi annahu kana yuaddi bihadha as-sa'i ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Huyu mmoja aliyeulizwa akaambiwa lete sa'i, pishi ya baba yako, ya babu yako, akasema hivi, hadathani abi an abihi, amenizungumzia baba yangu kutokana na baba yake kwamba alikuwa akitoa pishi hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala hadha, akasema huyu mwingine, hadathani abi an akhihi annahu kana yuaddi bihadha as-sa'i ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Huyu ami yake, huyu aliambiwa lete pishi ya ami yako, huyu naye akasema hivi, hadathani abi an akhihi, amenizungumzia baba yangu kutokana na ndugu yake kwamba alikuwa akitoa pishi hii kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala al-akhar, akasema yule mwingine aliambiwa kwamba hati saa jaddatik, akasema huyu hadathani abi an ummihi annaha addat bihadha as-sa'i ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alizungumzia baba yangu kutokana na mama yake kwamba alitoa pishi hii kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Malik ana hazartuhu ay qaddartu hadhihi, mimi nimekadiria hii. Fawajadtuha khamsata artalin wa thulutha, nikaipata kwamba ni ratili 5 na thuluthi. Hiyo ndio qissatu sa'i al-mashhura. Thumma alam akhi almuslim, kisha jua ndugu yangu Muislamu, anna as-sa'a al-mu'tabara huwa sa'u ahli al-Madina, pishi inayozingatiwa katika zakatul fitr ni pishi ya watu wa Madina, ni pishi ya watu wa Madina, si wa watu wa mji mwingine, ni pishi ya watu wa Madina. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alwaznu waznu ahli Makkah walmikyalu mikyalu ahli almadina, wizani ni wizani wa watu wa Makka na kipimo cha pishi ni pishi ya watu wa Madina. Alwaznu waznu ahli Makkah walmikyalu mikyalu ahli almadina, wizani ni wizani, kipimo cha mizani ni cha watu wa Makka Na kipimo cha pishi ni pishi ya watu wa Madina. Kwa hiyo inayozingatiwa ni pishi hiyo ya Mtume na pishi ya watu wa Madina. Qala Abu Qutaiba, qala lana Malik, alituambia Imam Malik, mudduna a'dhamu min muddikum, kibaba chetu ni kikubwa zaidi kuliko kibaba chenu. Wala nara alfadla illa fi muddi nabii sallallahu alaihi wasallam, hatuoni fadla isipokuwa katika kibaba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, kisha akasema, waqala li Malik, aliniambia Imam Malik. Abu Qutaiba anasema aliniambia Imam Malik, au jaakum amirun fadaraba muddan asghara min muddi nabii sallallahu alaihi wasallam, au alikuja amir, alikuja kiongozi akawawekea hicho kibaba kidogo zaidi kuliko kibaba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala ai shay'in kuntum tu'tun, ilikuwa mkitoa vipi? Ilikuwa mkitoa vipi? Qulna, tukasema kunna nu'ti bimuddi nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukitoa kibaba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasema Imam Malik, afala tara anna al-amra innama yaudu ila muddi nabii sallallahu alaihi wasallam, huoni kwamba jambo lenyewe linarudia kwa kibaba kile cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kibaba kinachozingatiwa ni kibaba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Imam Ibn Hubaira, wa fi hadha al-hadithi anna as-sunnah al-amalu ala muddi nabii sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi hii ni kwamba sunna ni kutekeleza kibaba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kutumia kibaba hicho cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa ritlun wa thuluth, ni ratili moja na thuluthi. Wa hadha huwa alladhi alayhi aljumhur, hili ndio ambalo wako juu yake maulamaa wengi. Maulamaa wengi wako hivyo kwamba ni ratili moja na thuluth, ambapo ndiyo hiyo kilo 2.5 takriban. Faidatani zaidatani, namalizia hizi faida mbili za ziada. Alula, faida ya kwanza, suila Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amman alayhi zakatul fitri wa ya'lamu annaha sa'un wa yazidu alayhi wa yaqulu huwa nafila hal yukrahu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah aliulizwa masala haya, mtu ambaye alayhi zakatul fitri, inawajibika kwake zakatul fitri, wa ya'lamu annaha sa, na anajua kwamba zakatul fitri ni pishi moja, wayazidu alayhi, lakini anazidisha zaidi ya pishi moja, wayaqulu huwa nafila, na anasema hiyo ni nafila, ni sunna kuzidisha, yani nazidisha hii kwamba ni ziada tu. Hali yukrahu, je ni makruhu kufanya hivyo, kuzidisha zaidi ya pishi moja, ukatoa kilo 3, kilo 3.5, kilo 4? Faajaba rahimahullah Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akajibu, alhamdulillah yajuzu bila karaha inda akthari ulama, jambo hilo linajuzu bila umakruhu wowote kwa maulama wengi, kashafi'i wa Ahmada wa ghairihima, kama Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad na wengineo. Wa innama tunqalu karahiyatuhu an Malik, isipokuwa hunukuliwa umakruhu wake kwa Imam Malik. Imam Malik ndio anasema ni makruhu kuzidisha. Wa amma an-naqsu anil wajib, ama kupunguza na hiyo wajib, fala yajuzu biittifaqi ulama, hiyo haijuzu kwa itifaqi ya maulama wote. Haijuzu kupunguza ukatoa kilo 2 kamili, hiyo haijuzu, hiyo kwa itifaqi ya maulama wote. Athania, faida ya pili na ya mwisho, wa idha arada as-saimu dafa zakati alfitri liwahidin qaribin mathalan yuqimu fi baladin akhar, akitaka mwenye kufunga kutoa zakatul fitri kumpa mmoja ndugu yake kwa mfano anayeishi katika mji mwingine. Yeye anaishi mji mwingine na ndugu yake ambaye ni mstahiki anaishi mji mwingine. Akitaka kumpa huyo, fayajuzu lahu dhalik, inajuzu kwake hilo, idha aiqana annaha tudfa'u lidhalika alqaribi fi alwaqti alwajib, akiwa na uhakika kwamba zaka hiyo zakatul fitri atapewa huyo jamaa yake katika wakati huo ambao ni wajibu.
Atapewa zaka hiyo itamfikia fil waqti alwajib, katika wakati ambao ni lazima itolewe. Wa huwa ma baina alfajri wa baina salati al-Eid, na huu ni wakati ulio baina alfajiri na baina salati al-Eid, siku ile ya ile ya Eid kabla ya sala ya Eid. Ikiwa zaka hiyo itamfikia katika wakati huu inajuzu, sababu huu ndio wakati ambao ni lazima zaka iwe tayari imemfikia huyo mstahiki. Wayajuzu lahu an ya'tamana alaiha rajulan min baladi dhalika alqaribi fayusallimuha lahu qabla yawmaini au thalatha, na inajuzu kumwamini mtu yoyote katika mji wa huyo ndugu yake, mji anaoishi huyo ndugu yake, kumwamini mtu fulani akampa zaka hiyo kabla yaumaini au thalatha, kabla ya siku mbili au tatu, kabla ya siku ya Idi kwa siku mbili au tatu, liyadhmana wuquaha fi yadi qaribihi yawm alfitri, ili adhamini kumpa huyo ndugu yake au kuisalimisha zaka hiyo katika mkono wa yule ndugu yake siku ya Idi. Ahidi kwamba atampa kabla ya sala ya Idi, zaka ile itamfikia. Yajuzu kumwamini mtu huyo na kumpelekea huyo jamaa yake, muhimu tu aisalimishe zaka ile kabla ya siku mbili au tatu ya Idi kwa yule mtu yule, halafu mtu yule ahakikishe kwamba zaka hiyo itafika mikononi mwa yule jamaa yake siku ile ya Idi al-Fitri kabla ya sala ya Idi. Kwa hiyo wajib ni kuitoa zakatul fitri kama itakavyokuja huko mbele, kabla ya siku mbili au moja kwa Idi, na hususan iwe ishamfikia yule mlengwa kabla ya sala ya Idi al-Fitri, hapo ni wajibu. Ama ikichelewa hapo itakuwa ni haramu, mtu anapata madhambi na haitahesabiwa kuwa ni zaka, itahesabiwa kuwa ni sadaka tu katika sadaqat. Hadha wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.